Kwa jina naitwa Joseph Chilemela, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Life Skills Empowerment Organization, kwa kifupi LEO. Shirika hili ni shirika lililosajiliwa na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kazi yake kubwa hasa ni kuwawezesha vijana na makundi yote ya kijamii katika eneo la ujasiriamali, eneo la kiuchumi. Majukumu yetu makubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunatoa ujuzi ambao utakufanya wewe Mtanzania kuweza kujiajiri mwenyewe bila kutumia taaluma nyingine tofauti na hii ambayo tunakufundisha. Nikiwa na maana kwamba hata kama yule ambaye hana elimu ya chuo kikuu, ni ya darasa la 7, ni darasa la 6, ni darasa la kwanza, ni chuo kikuu masters, wote kwa pamoja wana uwezo na wana nafasi sawa ya kupata haya mafunzo ya ujasiriamali kutoka shirika hili la LEO. Sasa leo tumeandaa tukio au semina ya ujasiriamali ambayo inafanyika hapa Dar Live Mbagala jijini Dar es Salaam. Semina hii ilianza tarehe 1 mwezi wa 12 na itategemea 2025 na inategemea kuisha leo tarehe 2 mwezi wa 12 2025. Katika semina hii tumejikita katika kuwaelimisha na kuwawekea makundi mbalimbali ujuzi katika kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani na pia masuala ya ufugaji, lakini pia hatujasahau masuala ya kilimo. Kwenye semina hii kuna watu mbalimbali ambao wamehudhuria. Kuna kundi la wanawake ambalo ni kubwa liko hapa, lakini kuna kundi la vijana wako wengi sana wako hapa, lakini pia kuna watu wazima, wazee kabisa wenye miaka kuanzia 60 na kuendelea, nao hawajaachwa nyuma. Wamesema kwamba hatutabaki nyuma, haijalishi umri wetu umeendaje, lakini tutaendelea kupata maarifa kwa sababu elimu au ujuzi hauna mwisho. Kwa hiyo kuna watu wenye umri mkubwa wako hapa, lakini pia kuna vijana wadogo zaidi, wale ambao wamemaliza darasa la 7, waliomaliza form 4 juzi hapa, nao pia wapo miaka 14, 15 wapo, nao wamesema hatutapitwa na huu ujuzi kwa sababu tunatamani kujikwamua kimaisha, hatutaki kuwa tegemezi nyumbani, tunataka tupate maarifa ya kutufanya tuzalishe mali. Kwa hiyo nao wapo hapa, tunawashukuru pia. Lakini pia kuna watu ambao wametushangaza hata sisi kwamba kuna familia ambayo mke na mume wameamua wote kuja kwenye semina wakiwa na watoto mapacha wadogo. Sasa mama yeye anasoma, lakini baba yuko pembeni akiwa anamsaidia mama wale watoto katika kuwalea. Ikifika wakati wa kunyonyesha, basi anampa ananyonyesha, halafu baadaye anarudi tena darasani na yeye anaendelea na kazi yake ya ulezi wa watoto. Hiki ni kitu ambacho kimetushangaza sana, kwa sababu jamii zetu tunafahamu kwamba linapokuja swala la kuwaruhusu wanawake au wamama au wake zetu kwenye maeneo kama haya huwa ni changamoto. Baba hayuko tayari kuvunja ratiba zake eti tu amruhusu mkewe aje kwenye mafunzo kama haya, alafu ukizingatia kwamba watoto wenyewe ni mapacha na ni wadogo. Kwa hiyo huyu baba angeweza kumkataza kabisa mke wake kwamba usiende kwa sababu una watoto wadogo na ni mapacha, halafu kwa kule hautakuwa na utulivu kwa sababu utakuwa na watoto. Yeye huyu baba amesema kwamba mimi nitabadilisha ratiba zangu kwa siku zote mbili, nitakuja na mimi kule, kazi yangu kubwa itakuwa ni kulea wale watoto ili wewe mama uweze kupata ujuzi. Na naamini kuna vitu ambavyo wanavilenga, kuna maeneo ambayo wanataka kuyafanyia kazi ili kujinasua katika lindi la umaskini, ili kujiongezea kipato. Inawezekana wameshajitathmini kwamba kipato chetu hiki hakitatosheleza kutimiza ndoto zetu. Kwa hiyo twende tukapate ujuzi ili tuongeze namna ya utengenezaji wa fedha. Kwa hiyo huyu baba na huyu mama wako hapa, wametusurprise sana, lakini tunawashukuru sana. Lakini kuna watu wazima, kuna wababa, kuna wazee, kuna wazee ambao wana miaka zaidi ya 70. Sasa fikiria kwamba mzee mwenye miaka 70 ameona hapana, pamoja na kwamba mwili umekuwa dhaifu, Mwili umeshachoka, lakini nitaamka mapema, nitaenda Dar Live kwenye shirika la Leo hili likaniwezesha haya maarifa. Kwa umri wangu huu nilionao bado siwezi kukosa kitu cha kufanya. Kwa hiyo wapo nao wazee wa namna hiyo na wako makini sana, na walio wengi pia ambao walishahudhuria semina zetu za nyuma walishaanza kufanya vitu kwa vitendo. Kuna watu ambao tayari wameshaanza kuzalisha baadhi ya bidhaa na tayari wameshaanza kuzipeleka sokoni. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni kundi ambalo lingeweza kuwa nyumbani likasubiria tu watoto ambao wamewasomesha, likasubiria tu familia ambazo zimeshajiweza ziwasaidie wale wazee. Kwamba akipiga simu aseme mimi leo sina hiki, nalipiwa bili ya umeme, bili ya maji, chakula na kila kitu. Lakini hawa wazee wamesema hapana, pamoja na kwamba tuna watoto wetu tuliwasomesha wanafanya kazi, lakini bado sisi tutapata maarifa na ujuzi ili tuende kwenye jamii zetu tukalete mabadiliko, hasa kupitia hizi kazi ambazo wanakwenda kuzifanya. Kwa hiyo kwa idadi ya mahudhurio ya hawa washiriki ni zaidi ya watu 500 wameweza kuitikia huu wito na wapo darasani kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo nitoe wito sasa kwa wale ambao wanaona kwamba labda swala la ujasiriamali ni swala dogo. Swala la ujasiriamali ni swala tu labda la watu ambao wamepoteza dira, wamepoteza fursa fulani fulani. Hapana. Kuwa mjasiriamali haimaanishi kwamba wewe huwezi kuwa na kitu kingine cha kufanya. Ujasiriamali haumaanishi hivyo. Unaweza ukawa mfanyakazi lakini ukawa mjasiriamali. Unaweza ukawa mfanyabiashara lakini bado pia ukajikita kwenye ujasiriamali, kwa sababu mjasiriamali ni mtu ambaye anabuni wazo na kulitekeleza kwa ajili ya kutatua changamoto katika jamii yake. Kwa hiyo kuna wajasiriamali katika bidhaa, kuna wajasiriamali katika kilimo, kuna wajasiriamali katika ufugaji, kuna wajasiriamali katika teknolojia ambao wao malengo yao ni kutafuta suluhisho la matatizo katika jamii. Sasa ukisikia mtu anaitwa mjasiriamali, haijalishi ni mdogo au mkubwa, basi muheshimu sana, kwa sababu yeye anatumia sana akili kutafuta suluhisho la matatizo ambayo yanaikumba jamii. Na sisi kama shirika tumeamua sasa kuwekeza kwenye kundi la watu kama hawa ambao wanataka kupata sasa ujuzi ambao utaenda kupelekea wao kubadilisha au kuleta suluhisho katika jamii zetu. Tunaamini kwamba kama jamii ya Watanzania bado tuko nyuma kiuchumi, ndio maana serikali yetu kila siku inaendelea kutuhamasisha tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo kama shirika la Leo na sisi tunaamini kwamba bila kuwa na mawazo, bila kuwa na uchapakazi, bila kuwa na vitu vya kufanya, ujuzi, hatutaweza kupiga hatua, kwa sababu kila siku tutakuwa ni watu wa kukaa na kusubiria au kutegemea mtu mmoja akatafute kwa ajili ya kundi la watu wengi. Wote tunategemea baba akitoka ndo aweze kuleta chakula na mahitaji mengine, lakini kuna vijana nyumbani pale ambao wamemaliza form 4, wamemaliza chuo kikuu, mama yuko nyumbani pale, sawa ni mama wa nyumbani, lakini kuna vitu anaweza akavifanya hata akiwa amekaa pale ndani. Mathalan, mtu anaweza akasema mimi nataka nitengeneze labda sabuni, mimi nataka nianze kuzalisha mishumaa. Hivi vitu havihitaji uende mbali, hata pale pale nyumbani una uwezo wa kuvifanya bila kuathiri ratiba yako nyingine. Lakini hata watu ambao wanataka kujikita kwenye kilimo, kwa mfano kilimo cha uyoga. Kilimo cha uyoga kwa teknolojia ambayo inafundishwa na shirika la Leo ni teknolojia ambayo haihitaji kuwa na mabanda, haihitaji kuwa na eneo kubwa, ni eneo dogo, na kwa teknolojia iliyopo unaweza ukazalisha uyoga wako hata ukiwa kwenye chumba cha kupanga. Yaani hata kama huna nyumba ambayo umejenga mwenyewe, lakini wakachumba kako tu kamoja kakupanga, hako hako unaweza pia ukakageuza kakawa ni sehemu ya kuzalisha ule uyoga wako, na ule uyoga wako ukakuingizia mapato ya kila siku. Kwa hiyo hata wale ambao wako majumbani wasione kwamba labda wakiwa wajasiriamali watakuwa wamedharaulika sana, kwa sababu jamii bado uhitaji mkubwa sana wa bidhaa upo. Mathalan labda sabuni. Tunajua kabisa kwamba ili jamii zetu ziwe safi kuanzia mavazi mpaka mwili, tunahitaji sabuni.
Lakini walio wengi wanategemea sabuni mpaka zitoke nje au mpaka zizalishwe na wazalishaji wakubwa. Lakini kumbe pale pale nyumbani unaweza ukazalisha sabuni na ukaweza kuwauzia eneo ambalo watu wanakuzunguka. Kuna masaluni, kuna watu ambao wanafanya biashara zao za kawaida, mamalishe, migahawa na kadhalika. Ukimpelekea sabuni yule atashukuru kwa sababu bei yako itakuwa nafuu, lakini wateja wake watakuwa salama kwa sababu watanawa maji safi wakitumia sabuni. Kwa hiyo soko utaona kwamba lipo, lakini uhitaji wake ni mkubwa kuliko hata upatikanaji wa hizo bidhaa. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania kwamba waendelee kuchangamkia mafunzo yanayotangazwa na shirika letu hili la Leo, shirika la Life Skills Empowerment Organization ambalo limejikita zaidi kwenye kutafuta kutatua changamoto za vijana hasa kwenye eneo la kiuchumi, na sio vijana tu, hata makundi mengine ambayo nimeweza kuyataja. Wewe ambaye unaona ni mzee usione kwamba ni fursa ya watu ya vijana tu. Wewe ambaye ni mama usione kwamba ni fursa ya vijana wa kiume tu. Hapana, shirika letu linaendesha mafunzo bila kujali jinsia, bila kujali umri, ili mradi tu uwe katika umri wa kuanzia miaka 15 na kuendelea, bila kujali itikadi zako za kisiasa, bila kujali imani yako. Wote kwa pamoja sisi tunahudumia. Tunaamini Tanzania ni moja, na Watanzania wote wakiwa na uwezeshwaji kiuchumi, tunaamini kabisa watafika mbali. Kwa hiyo popote utakaposikia kwamba kuna semina kutoka shirika la Leo, shirika la Life Skills Empowerment Organization, basi wewe chukua hatua ya kuhudhuria, kwa sababu semina zetu kwa asilimia kubwa ni za bure, hatuchaji viingilio. Ni semina ambazo tunataka hata yule ambaye anasema mimi siwezi kulipia hiki aje apate maarifa. Sisi hatutaki kusema kwamba tunamchaji mtu ili apate maarifa. Hapana, tutakufundisha na tutakufuatilia, ikiwezekana tutakuunganisha na makundi muhimu yatakayokusaidia ujasiriamali wako kuweza kukua. Mfano mzuri, ili uwe mjasiriamali mzuri utahitaji kupaki bidhaa zako katika standard zinazotakiwa, viwango vinavyotakiwa. Lakini pia bidhaa zako zinatakiwa kuwa na viwango hata vya kimataifa ili viingize kwenye masupermarket. Maana yake tuna wenzetu, kwa mfano watu wa GS1 bado ni watu ambao watakusaidia kuweza kupata zile wanaita barcode ili bidhaa zako ziweze pia kuingia hata kwenye masupermarket na kupata tenda mbalimbali kubwa na ndogo ili uweze kujiinua zaidi. Lakini pia bado tuna maeneo ya ushirikiano na taasisi nyingine za kiuwekezaji. Unaweza ukahudhuria semina zetu, lakini ukapata manufaa makubwa zaidi kwenye eneo la masoko, uwekezaji, mitaji, namna ya kupata fedha, namna ya kusevu fedha na kadhalika. Kwa hiyo ni semina ambazo unapozihudhuria hupati tu mafunzo ya ujasiriamali peke yake, bali unapata vitu vingi zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kwa wale wote, uwe mkoa wowote, tutakufikia, kwa sababu shirika letu linafanya kazi nchi nzima. Makao makuu yetu yapo Dodoma, lakini pia kwa Dar es Salaam tuna ofisi zetu ambazo ziko eneo la Kivule, Msongola, ofisi zetu ziko pale, lakini makao makuu kwa sasa yapo Dodoma. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kwa wale ambao wanapatikana Dar es Salaam wakisikia semina zetu waje, wale ambao wako mikoani pia tutakuja, wakisikia semina zetu waje, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana na makundi yote muhimu ili kuweza kubadilisha uchumi wao kutoka hali ya kudemadema, hali ambayo haieleweki, kuwa hali ambayo ni ya uhakika zaidi, kwa sababu utajikwamua kiuchumi wewe binafsi, lakini pia utasaidia jamii yako, kwa sababu kitendo cha wewe kuwa mwekezaji, kitendo cha wewe kuwa mjasiriamali, kuna watu pia utakuwa umewasaidia, hata ajira hizo ndogo ndogo na wewe utawasaidia. Kwa hiyo utakuwa ni mwajiri kwa watu wengine, lakini hata taifa litanufaika na wewe. Tuna dira ya maendeleo ya 2050. Hii ni dira ambayo ni nzuri sana, ukiisoma ukiipitia, unaona kabisa kwamba mwelekeo wa taifa tunaenda katika uchumi ambao kila Mtanzania atatakiwa kuwa na fursa, kutumia fursa kujiingizia kipato. Kwa mfano tu, kwa malengo ni kwamba mpaka kufikia mwaka 2050 kila Mtanzania awe na uwezo wa kuingiza kiasi cha shilingi 50,000 kwa siku. Sasa hiki kiasi cha shilingi 50,000 kwa siku kitapatikana wapi? Kitapatikana kwa kupitia shughuli kama hizi ambazo tunazifanya. Utakuwa na shughuli zako nyingine binafsi, lakini hata hii pia itaongezea kipato chako. 2050 utakuwa huko huko. Lakini pia ukitazama hata hiyo dira ya maendeleo 2050 inatamka wazi kwamba Sekta ya ujasiriamali itakuwa ndo sekta itakayoitambulisha Tanzania katika maeneo ya kiuchumi, kwa sababu ni eneo ambalo limeonekana kabisa kwamba lina uwezo wa kuchukua idadi kubwa sana ya Watanzania, idadi kubwa ya watu ambao wanaweza wakajiajiri kupitia sekta kama hizo. Sasa na sisi kama shirika tunaona kwamba inawezekana, kwa sababu kwa uzoefu wetu tumeona kwamba kila tuliyemwezesha aliweza kusimama. Wapo ambao sasa hivi ni wazalishaji wazuri wa sabuni, wamezipaki vizuri, wamezitengenezea mifumo ambayo imerasimishwa, na kwa hiyo kwa sasa hivi wanaingiza mapato na wameweza kutengeneza hata ajira. Lakini wapo watu ambao wamejikita kwenye kilimo, kila siku wanaingiza mapato kupitia mazao ambayo yanazalishwa ya kisasa kupitia ujuzi waliopata kwenye shirika hili la Leo. Lakini wapo ambao ni wafugaji wazuri ambao baada ya mafunzo haya wamekuwa wafugaji bora zaidi, wanajiongezea mapato makubwa kwa sababu ule ujuzi umefanya namna ya utekelezaji wa ile miradi yao ya ufugaji imekuwa bora zaidi. Na sasa tuna uhusiano nao mzuri katika kuhakikisha kwamba tunafuatilia na tunawashauri na ikiwezekana kuwaunganisha na hayo makundi muhimu ili waweze kunufaika zaidi na zaidi, kwa sababu lengo letu hasa liko hapo kwamba Watanzania hawa waweze kunufaika zaidi na zaidi. Kwa hiyo wewe ambaye uko popote ulipo unavyotazama video hii, naomba usilale. Ule wakati wa kulala umepitwa na wakati. Kama ni mama uko nyumbani, amka. Kama ni kijana umemaliza chuo kikuu, acha yale mawazo ya kusubiria mpaka utakapopata ajira. Kama ni kijana umemaliza form 4, acha mawazo ya kusema mimi nasubiria matokeo yatakapotoka nitaenda form 5, form 6. Njoo upate ujuzi. Hata wale wastaafu, kwamba umeshastaafu, basi kile kinua mgongo chako kile vizuri kwa kuwekeza kwenye eneo la ujasiriamali. Naamini ni eneo ambalo litakulipa zaidi na utaishi maisha mazuri sana. Jinsi ya kutupata sisi, unaweza ukatupigia simu kupitia namba 0794 222 113, 0794 222 113, au namba nyingine ni 0755 20 20 21, 0755 20 20 21. Na kwa wale ambao wangependa kuungwa kwenye group letu la WhatsApp kwa ajili ya kufahamishana, basi watutumie jumbe au message kupitia namba 0714 610 448. WhatsApp, tuma ujumbe kwenda namba 0714 610 448. Ukituma ujumbe utaungwa kwenye grupu na utaanza kuona mambo mbalimbali ambayo wajasiriamali wenzako wanayafanya, lakini pia kupata taarifa za matukio yetu mbalimbali yanayoendelea. Lakini kwenye mitandao ya jamii usisahau, nenda Facebook pale, nenda kaandike neno Leo Tanzania, yani leo yenye herufi kubwa, leo, leo hii unayojua wewe, leo, alafu unaacha nafasi, andika Tanzania. Pale utakuwa umekutana na ukurasa wetu, then utaufollow au utaulike ule ukurasa, then mambo yote yanayoendelea ya shirika, ratiba zake na mafunzo na wapi tupo tunafanya nini, utakuwa unayapata moja kwa moja kupitia magrupu kama hayo. Zaidi ya yote, mimi niwatakie kila laheri Watanzania wote, niwakaribishe sana kwenye shirika letu ili tuweze kwa pamoja kuinuana kiuchumi kupitia kupeana ujuzi mbalimbali ambao moja kwa moja unalenga kwenda kukubadilishia historia ya maisha yako. Kama ulikuwa hujui pa kuanzia, njoo tutakufundisha pa kuanzia, nawe utakuwa mshindi. Sisi kwetu tunasema fursa zinazopatikana huwa hazipotezwi. Usipoteze fursa hii ambayo imekuja kwako kutoka shirika hili la Leo ambalo litakuhudumia kutoka katika mawazo ya chini kabisa mpaka kuwa na mawazo makubwa, ili uweze kuwa mzalishaji mali, ili uwe tegemeo la familia mpaka taifa kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania, Mungu libariki shirika hili la Leo. Asanteni wa Tanzania.
Asante. Jina langu naitwa Mchungaji Israel Ernest Ngatunga, ni mkurugenzi wa uratibu na mafunzo Wa shirika la Leo ambalo kirefu chake ni Life Skills Empowerment Organization. Tumekuwa na semina nyingi na nzuri ambazo zimekuwa zikifanyika maeneo mbalimbali katika jiji la Tanzania, katika miji mbalimbali ya Tanzania, tukiwa tuna malengo ya kusaidia Watanzania kiuchumi. Maana kumekuwa pia na jitihada mbalimbali kwa upande wa serikali kupambana ili kila mmoja walau afike mahali awe na kitu cha kufanya, na ndio maana mashirika kama haya yametupa usajili au wametupa usajili kwa lengo la kuweza kusaidia wajasiriamali wa Kitanzania. Yako mambo mengi ambayo tumekuwa tukifundisha, na kama tulivyofanya kwenye hii semina kubwa ya hapa Dar Live, kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Tumekuwa tukifundisha kutengeneza biskuti, kutengeneza keki za harusi, kutengeneza sabuni za miche, kutengeneza sabuni za maji, kutengeneza peanut butter, mango piko, kuoka mikate. Lengo kubwa pia tumekuwa tukijaribu kusimama na ile dira ambayo imezinduliwa hivi karibuni ya kwamba taifa letu liwe ni la wajasiriamali. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunavifanya ni kwamba tunawapa maarifa wa Tanzania wawe na vitu vya kufanya wanapokuwa kule majumbani kwao, kwamba anaweza kawa yuko nyumbani lakini akawa na uwezo wa kutengeneza sabuni ya mche bila kuhitaji kuwa na mashine kubwa, bila kuwa kuhitaji labda kwamba mtu mwingine ameishia tu darasa saba au mwingine hata darasa la kuifanya, tukiwa tuna lengo la kuipunguzia pia serikali mzigo ya Watanzania wasiokuwa na ajira. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu makubwa sana.
Kwa majina yangu naitwa Sara, mama mchungaji Straton kutokea pale Mwandege YWAM. Mimi ni mishonari kutoka shirika hilo la YWAM. Namshukuru Mungu sana siku ya leo kuwa mahali hapa Dar Live kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali. Nimeshukuru Mungu kwa sababu nimejifunza vitu mbalimbali. Nimejifunza utengenezaji wa keki, nimejifunza ufugaji wa kuku, na pia nimejifunza juu ya kupanda miti ya kupandikiza kwa muda mchache tu, ndani ya miezi mitatu unakula matunda. Lakini pia nimejifunza utengenezaji wa uyoga. Nimejifunza vitu vingi sana. Na hii elimu niliyoipata hapa sitaikalia chini, bali nitaenda kufanya biashara na pia nitaenda kuwafundisha wamama wachungaji wenzangu kule vijijini. Namshukuru Mungu, kama mwanamke siwezi kukaa na kukaa tu kupoteza muda, lakini hiki nilichokipata kwangu ni kitu kikubwa na pia kinaniwezesha kupata mafanikio na kuwawezesha wengine wahitaji. Kama vile ninavyoenda kuhubiri Injili, naweza nikakutana na wahitaji, naweza nikawasapoti kupitia hiki nilichojifunza. Nashukuru sana hili shirika la Leo na serikali yetu imenisaidia kupata haya mafunzo ya kutoka kwenye shirika hili la Leo. Mungu awabariki sana. Na pia nashukuru nimepata cheti changu kama unavyokiona hapa. Nimepata kitabu na naahidi kwamba haya mafunzo sitayakalia chini, bali nitaenda kuwafundisha na wengine ambao wapate kujikimu na mahitaji mbalimbali.
Naitwa Thomas Nikolaus Bazilio, ni mkazi wa Mbweni. Nilisikia tangazo kwenye redio la kuhusu kujifunza ujasiriamali. Kweli niliwaza, nikawazua, nikachakua kwenye ubongo wangu, nikapata majibu, nikaamua kuja kujifunza. Ni semina siku mbili, nimeweza kujifunza mafunzo mengi. Ndugu mtangazaji, kitu ambacho kilichonifurahisha cha kwanza kabisa ni kujiamini, upatikanaji wa cheti. Nimeweza kufanikisha cheti changu hichi hapa kinasoma Thomas Niklaus, ambacho kinanipa kujiamini kufanya biashara kokote kule. Na kitu ambacho nilichokipenda ni kujifunza mishumaa. Hii mishumaa ni mishumaa tofauti na mishumaa mingine. Kwanza ni mishumaa iliyojumlisha dawa ambayo inaweza ikaua umbu. Kwa hiyo si mishumaa special tu kwa ajili ya mwanga, pia ni sumu kwa ajili ya kuua umbu. Ina maana naweza nikatengeneza Made in Tanzania kwa sababu ya kuweza kuua nini umbu. Kwa hiyo haijalishi ni wakati wa umeme au wakati wa giza, bado umbu anaweza wakafa. Kitu kingine nilichofurahia kujifunza ni utengenezaji wa utaji wa miti.
Kwamba na miti yani na matunda anayotaka kutoka kwa jirani, naweza nikachukua nikaja kuotesha kwa muda mfupi nikapata kula matunda kwa miezi 3 tu. Na kitu kilicho kujifurahisha, kutengeneza mabatiki, kutengeneza sabuni ya kuogea, nitauza popote pale vijijini, mjini.
Naitwa Charles Nelson Makonyole.
Daudi David
Mimi ni mstaafu wa TANESCO miaka 15 iliyopita.
Winifrida Anthony. Winifrida Anthony.
Kwa kweli baada ya kustaafu nilikuwa nafanya ujasiriamali wangu wa kufuga ng'ombe, kuku wa nyama na kuku wa mayai na samaki.
Ruta Winifrida Anthony. Elina
Baada ya kupata mitihani hiyo ya ng'ombe kufa, kwa hiyo nikabakiwa na kuku wa mayai.
Ismail. Ismail Bayram. Bayram Ismail.
Ikawa changamoto, najua mabanda haya kama vile mashamba ya kilimo, mashamba ya kilimo, rutuba ya ardhi ikipungua, kwa kweli mazao hayapatikani.
Razia Hamis. Razia Hamis. Razia Hamis.
Vivyo hivyo na mabanda ya kuku, pamoja na kuleta dawa kunyunyizia wataalamu, lakini kwa kweli ikawa ni matatizo.
Fatuma
Mifugo, ng'ombe, kuku wa mayai, kuku wa nyama wakawa wamekufa. Kwa hiyo nikabaki idle tu, ikawa kwa kweli nimepoteza kila kitu. Sasa basi tukashauriana na mke wangu, sema haya mabanda ya kuku haya tufanyeje? Tukaenda kukopa kiasi cha fedha, tukatengeneza yale mabanda yale, yakawa yamebaki kuwa nyumba za wapangaji. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, kasikia haya matangazo ili shirika la leo kwamba kutakuweko semina.
Fatuma Shah. Abdalla Sheikh Sultan.
Kwa hiyo tukaanza semina, kwa hiyo tukaanza kujifunza namna ya kutengeneza sabuni, uyoga, sabuni za maji, vikoi, batiki,
Nimeita Abdalla Sheikh.
ile sabuni ya kutolea madoa.
Tulia baba. Odeta Yunus.
Kwa hiyo nimehudhuria karibu mara tatu, nafikiri hii safari ni ya tatu.
Odeta. Asia Mainda.
Kwa hiyo yale mafunzo nimeyafanyia kazi.
Mfugaji.
Bahati nzuri kuna mama mmoja mjasiriamali ambaye kwa kweli anatengeneza vikoi, ni mwalimu mzuri sana ambayo wao wanamtumia hawa leo hao. Kwa hiyo nikawa nimemwita, tukaenda Kariakoo kuchukua material ya batiki, vikoi, sabuni.
Sheikh Alfred.
Kwa hiyo tukaja nyumbani baada ya Jumapili moja, baada ya kutoka kanisani, ikabidi nikamchukue, tukaanza kutengeneza vikoi kwanza kufuatana mtaji.
Levina Junior. Junior. Levina Junior. Halima Haji.
Tulitengeneza vikoi vitatu, batiki tatu na vijola vitano.
Nuru Jackson. Nuru Jackson.
Kwa kweli viliwavutia wale wapangaji wangu, walipenda kwa kweli, vikiwa vimenunuliwa pia.
Hamad Hafiz. Hamad Hafiz. Hadija Koba.
Kwa hiyo kwa ufupi, haya mafunzo yana faida kubwa, na bahati nzuri katika haya mafunzo kuna mashirika aina mbalimbali yanakuja kama UTT.
Hadija Koba.
UTT, mimi nilikuwa mwanachama UTT, lakini nilikuwa sijapata gawio langu. Sasa siku hiyo semina ya kwanza pale Hilltech, yule mwalimu wa UTT, mtumishi wa UTT akatoa habari za UTT. Mimi nikajiuliza, mbona mimi na UTT, mbona gawio silioni?
Elena Mcheza.
Kwa hiyo baada ya mapumziko nikakwenda kumuona yule mwalimu wa UTT. Baada ya kumuona nikamwelezea, akasema baba, hela yako ipo, njoo ofisini Sukari House ghorofa ya pili, tutakushughulikia.
Konze Erasto. Konzesa Erasto.
Kweli mimi siku ya pili yake nikaenda pale, nikapokelewa vizuri, nikapeleka ile certificate yangu ya UTT, wakacheki pale, akasema ah, baba
Dorcas Amos. Dorcas Amos. Bwana harusi. Dorcas Amos.
ajize nyumba ya njaa. Baba, toka ulivyojiunga 2005 mbona ulichangia mara moja tu? Nikasema jamani, ukiwa mfanyakazi unajua unapotoshwa, unaweza ukaambiwa kwamba hao watu wanakuja kutaka tu kuchukua hela zenu bure.
Anjesa Wiga. Anjesa Wiga.
Kumbe sio kweli. UTT ina faida kubwa.
Anjesa Wiga.
Nikawauliza sasa, kama ningekuwa nachangia kila mwezi baada ya kustaafu ya miaka 15 ningepata hela ngapi? Wakanitolea mfano, kuna mtumishi mmoja aliwekeza pale kama milioni 2. Kweli mwaka jana amepata milioni 64.
Neema Sabido.
Kwa kweli baada ya kupata nani, kweli nilisikitika sana, nikasema kuto kufahamu.
Neema Sabido.
Kwa hiyo nasisitiza na sisi wajasiriamali tujiunge UTT, tutaona faida yake.
Bazama Abadi.
Hela unavyopata vidogo, nunua material, endelea kutengeneza bidhaa nyingine nyingine, unakwenda kuweka Equity, hata uwe shilingi 5,000 weka ile, inakuja kuzalisha baada ya muda fulani.
Baza Babadiju. Elina Baza Babadiju.
Kwa hiyo mimi nashukuru ili shirika leo, yani wametuletea mwanga kiasi kwamba watu tufahamu kabisa.
Mariam Said. Mariam Said. Wilson Esson Hassan Ali.
Vile vile hawa FT, huyu mkurugenzi wa FT kwa kweli anaungana na mashirika mengi. Kwa mfano, kuanzia jana wamekuja watu hawa, watu wa viwango maalum katika dunia mzima, wanaitwa JS1 Tanzania.
Elias Sebastian
Watu ndio tumekumbuka pale.
Rahma Adam
Kumbe mtu unaweza kutengeneza batiki zako nzuri ukazitangaza dunia mzima hii baada ya kupata ile GS1 na kwenda kujisajili.
Savedasa
Nashukuru yule mtaalamu
Vedasa Mazama
Mr. Shayo ametuelewesha kiasi kwamba mtu unafahamu kwamba utende nini, na hasa ukizingatia kiasi cha kujiunga sio hela nyingi.
Azama
Watu fikiri labda mamilioni, kumbe ni hela ndogo tu, 150,000, and then unajisajili kwa 50,000.
Rukia Mohamed
Kwa kweli unapata hiyo ya kusambaza dunia mzima. Kwa hiyo unapotengeneza material yako unapeleka kule, japokuwa alafu ametueleza pale Anatoglo pale, hivyo vitu vyote Beila, watu vyote vimejumuika sehemu moja pale. Unatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine, haichukui muda. Kwa hiyo mimi tu kitu cha kuomba hii shirika, kadiri kozi zinavyozidi kuendelea, wazidi kuwaelimisha watu, wazidi kuwaelimisha nani, kuwaleta wataalamu ambao watatuunganisha sisi wajasiriamali. Na kitu kikubwa nachoomba wajasiriamali wenzangu, tujiunge vikundi, watu 10 au hata zaidi hapo, muwe waaminifu, muweze kufanya mambo yenu kwa uhakika. Wataalamu wapo, serikali inaweza kutuwezesha, ndio kama hii mikopo ya vijana, wazee, walemavu, akina mama, mikopo hii ipo. Tusilete lazima kelele tusema serikali haijali, wanajaliana wao tu na nini. Sio kweli. Chonde mwananchi yoyote, unapolisikia sehemu yoyote, jaribu sikiliza maneno yangu ninayozungumza na wake. Mimi sasa hivi na miaka 73. Sasa haya mambo ningekuwa nimeanza ile miaka 60 tu 2010, sasa hizi ningekuwa mbali. Kwa hiyo ningekuwa mbali mno, lakini kwa kutokufahamu. Kwa hiyo wananchi, tunaposikia katika matangazo ya redio aina mbalimbali za semina, tuhudhurie. Kuna jambo la maana pale. Wale hawaji kupoteza hao wakati, wanakuja kutuelimisha sisi ili mradi maisha yetu yawe mazuri pamoja na familia yetu. Kwa kweli mimi nashukuru sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Aban Epimaki, ni afisa masoko wa taasisi ya GS1 Tanzania.
Beatrice Bushiri.
Nimekuja katika semina hii iliyoandaliwa na shirika la Living Skills Empowerment Organization au kwa kifupi LEO.
Beatrice Bushiri.
Wametualika katika mkutano huu ili kutoa elimu ya ujasiriamali, faida na hasara za kutumia barcode.
Yes, College. Yes, College. Haipo.
Kwa hiyo tunamshukuru sana ile shirika kwamba imetupatia fursa ya kutoa elimu kwa wajasiriamali zaidi ya 500 kutoka maeneo mbalimbali.
Muhumani.
Tumewafundisha faida za matumizi ya barcode, tumewafundisha aina za barcode zetu ambazo zinatoka GS1 Tanzania na jinsi ya kuzitofautisha na barcode zingine mtaani.
Esther Charles. Unahitajika.
Tumewaeleza kwamba barcode zetu zinaanza na namba 600 ambayo ndio namba ya kipekee ya kuuza bidhaa kiulimwengu.
Esther Charles hapo kwa mwalimu unahitajika.
Kwa hiyo na wengi wametuelewa, na kwa vile wajasiriamali hawa wengi wako kwenye hatua ya mwanzo ya kuingia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo tuna imani baada ya miezi mmoja au miwili wataanza kubisha hodi GS1 kwa ajili ya kujisajili kupata barcode zao. Tunawaalika na wengine wote ambao wameshindwa kuhudhuria semina hii, basi wanaweza kututafuta kwenye namba za simu.
Elini Haki Wilfred.
Namba yangu mimi binafsi kwa niaba ya taasisi yetu ya GS1 Tanzania ni 0752 06 76 14 au namba ya WhatsApp ni 0628 85 20 20 27. Karibu sana GS1, tuwasajili muweze kupata barcode. Karibuni sana, asante.
Tunapo ndani tunakuwa kama mnajenga mnara wa Babeli, ndio shida inaanzia hapa. Tunajua kilichotokea kwenye mnara wa Babeli. Sawa, walivuruga lugha, kila mmoja akaambiwa kalete chepe, yeye anataka kuleta mwiko. Wajasiriamali oye! Lakini sio mbaya, najua wengine waume wengine wameajiriwa, Kutoka tuzidi kuwaombea, sawa eh? Akakwambia mama, na wewe nenda huko kajifunze, tuje tuongeze kipato cha familia. Basi jipigie makofi na wewe kwa kuweza tu kufika hapa. Wajasiriamali oye! Wengine tumefanya ile tunaita subscription, kwamba baba umekuja hapa, mama umeacha nyumbani, unamwambia mama pambana, baadaye nikute ugali tule, tuje tujumulishe kwa watu tunaenda kupokea huko kwenye shirika la leo, si ndio? Baadaye ukirudi basi unakula ugali leo uliopikiwa nyumbani, wakati unamweleza mama kwamba mama, tulikuwa tuna mambo mazuri kule. Karibu mkurugenzi, kama kuna neno.
Jamani, maisha ni biashara. Maisha ni biashara. Tumeshasahau. Maisha ni biashara. Wangapi wamefurahia mafunzo yetu jamani? Hebu kwanza tumpigie makofi mwalimu wetu ambaye tangu jana anatuhudumia. Mmeona utofauti wa mafunzo ya leo na mafunzo mengine, si ndio? Mmeona kiwango cha mwalimu wetu ni kiwango cha kawaida, cha juu. Basi tunashukuru sana mwalimu, na wamekubali sana kile ambacho umekitoa. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi, mkurugenzi mwenzangu, mimi kama mkurugenzi mtendaji, kwanza niwashukuru sana wote kwa uvumilivu wenu tangu jana mpaka leo, na ule moyo wa kujituma katika kujifunza sio kitu cha kawaida sana. Yaani kila nikiangalia naona watu ule userious wa kujifunza haupungui, yaani unazidi kuongezeka. Jipigeni makofi. Inawezekana kuna uchovu wa kawaida, lakini kila nikiwatazama naona ndani yenu kuna ndoto kubwa ambazo zinafanya msichoke. Na hizo ndoto ambazo mlizonazo, mimi sio mchungaji wala sio shehe, lakini nawatabiria zikakamilike, mkafanikiwe sana. Siku nyingine tukakutane na mamilionea kutoka kwenye mafunzo haya. Siku moja mtuite, mtushirikishe vitu vikubwa ambavyo mnavyo. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri katika mafunzo haya ambayo mmeyapata. Naamini zile connection au yale mazingira ambayo tulishayatengeneza tutaendelea kushirikiana ili hizo ndoto zenu ziweze kutimia. Ndio jamani? Msisite wala msiogope kutusumbua pale ambapo kuna jambo lolote. Sawa? Mwalimu wetu huyu ni mwalimu mzuri sana. Hata kama kwenye mafunzo kuna kitu ambacho umekwama, wewe sema tu. Kama upo kwenye grupu sawa, kama upo kwenye grupu bado pia piga simu, atakusaidia. Lakini kama kuna masuala mengine ambayo yako nje ya mafunzo lakini unatamani kuweza kuyaleta kama taasisi, basi sio mbaya, unaweza pia ukanipigia simu au ukanitumia message kuniambia kuna 1 2 3, basi nitakuwa nimefika kwenye shirika la leo. Jamani, pigeni makofi kwa ndugu zangu hawa ambao leo wanaenda kulishana keki kwa niaba yetu. Ngeze. Unajua sio kitu rahisi sana Mr. and Mrs, kwa maana mume na mke wote kwa pamoja waende kuhudhuria tukio moja. Kutokana na mazingira hayo, wakati mwingine huwa ni ngumu sana baba na mama wote wakapatikana kwa wakati mmoja, lakini hawa wao kutokana na ndoto na malengo walionayo wamesema lazima wote tuende. Makofi. Nikimwangalia mama na baba pale ambao watoto wapacha, hawa watoto wapacha hivyo wanaitwa kina nani kwanza? Maana sio wakawa ndio shirika la leo hao.
Huyo anaitwa Tabiat. Tabiat Seif Shombi. Huyo anaitwa Tabia Seif Shombi. Tabiat na Tabia. Mama atajitambulisha yeye mwenyewe.
Mimi naitwa Mariamu Ismaili Mumba.
Jamani, maisha ni biashara.
Kila mmoja angeweza kuongea, lakini kwa niaba ya wengine hawa wanandoa wetu au hawa Mr. and Mrs. na watoto wao wamepandikiza kitu. Hawa watoto baadaye wakija kukuta kuna kiwanda cha familia, halafu wakitazama picha za wakiwa wadogo hivi, wakiwa Dar Live, wakaambiwa kwamba nyinyi mlipokuwa wadogo tulienda kuhudhuria mafunzo na ndo chemchemi au ndo chanzo cha hiki kiwanda. Jamani, watoto wanafikiri wanajisikiaje? Historia kubwa sana wameandika hawa, watu wapigeni makofi. Basi na kwa wengine tuwapongeze kwamba mmekuwa wawili. Huu moto jamani uendelee, hata sisi wengine siku nyingine tuwabebe na wenzetu, kwa sababu wote mkiwa na mawazo aina moja ni rahisi kwenda mbali. Kwa hiyo nisipoteze sana muda, nirudishe kipaza sauti kwa mwalimu. Nirudishe kipaza sauti kwa mwalimu, tuendelee na ratiba yetu ambayo iko mbele yetu. Jamani, nimefurahi sana kuwa na nyinyi siku ya leo.
Jamani, makofi kwa mkurugenzi, makofi kwa wanandoa. Jamani oye! Tuanze hapa. Kila mmoja achukue kipande cha keki kimoja tu. Chukua mama, chukua na wewe, kila mmoja kimoja tu, kishikilie vizuri, kishikilie tu vizuri. Anaenda kwa wale, nataka tulishane wote kwa pamoja, pitisha kule. Wajasiriamali oye! Jamani, mke wake unamgeukia chaguo lako, sawa eh? Kila mmoja amgeukie, unaweza ukamshika begani. Na sasa ule wakati mshike bega lake, sawa eh? Kama ni mume, mwambie mke wako, mwambie sisi tunatembea njia moja na tunatembea njia moja kwa sababu tumepatana, sawa eh? Mshike basi yule peke yake, tunaomba urudi, tunaomba mshike bega lake, umlishe keki, mwambie Mungu akubariki sana, wewe umekuwa ni sehemu ya furaha yangu. Jamani, vigelegele! Jamani, wametia fora, yule anakila mdomoni anampa mwenzake. Jamani, tuwapigie makofi, tuwapigie tena makofi. Jamani, Mungu na awabariki sana. Ustadhi, Mungu akubariki, na mama na watoto wakakue katika kimo na hekima, wakampendeze Mungu pamoja na wanadamu. Asanteni sana.